Maneno na kila matamshi na kila uchawi na kila uganga na kila macho ya kishirikina na kila macho ya kichawi ambaye ametizama mahali hapa ili kukwamisha, ili kuleta ugumu, kila roho ya ugumu, kila roho ya uharibifu, kila maneno ya uharibifu tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mitambiko ya kipepo, mitambiko ya kichawi, kila namna ya kukwamisha ili kwamba isipatikane fedha kukamilisha kazi hii, tunaharibu mipango yote ya mwovu, tunaharibu falme na mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa amri ya kanisa tunatangaza kwamba njia za kufanikisha hii kazi zimefunguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Njia ya kushinda, njia ya kusonga mbele, njia ya kuinuliwa imeinuliwa sasa, imefunuliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na Baba, tunaomba kwa habari ya kazi hii, maana hii ni kazi yako, maana hii ni kazi yako Bwana, kama ulivyosema kitabu cha Yeremia kwamba hii kazi Bwana ni kazi yetu, inatuhusu sisi. Nasi tunatamka kwa jina la Yesu Kristo kwamba kila mmoja ambaye ataweka mkono wake hapa ili akamilishe kazi hii, ee Bwana, mwangalie huyo mtu, mwinue huyo mtu, fanikishe huyo mtu katika jina la Yesu Kristo. Fanikishe kila mmoja Bwana ambaye atakuwa partner wa kazi hii katika jina la Yesu Kristo. Na kwa kuwa sasa Bwana tumemiliki na kutawala na miguu yetu imekanyaga mahali hapa, na umesema kila mahali mlipoweka nyayo zenu umetupa. Baba, umetupa kitu chema, umetupa mafanikio, umetupa ushindi, umetupa kukamilisha jengo hili kwa neema yako na kwa huruma yako na kwa rehema zako. Inua watu wako, weka ari ndani ya mioyo ya watu, ili Bwana kila mmoja aone kwamba yeye ni sehemu ya kazi hii, maana ni baraka kwake kufanya kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana hata kwa ajili ya vijana uliowainua kwa ajili ya kazi hii Bwana, endelea kuwainua na kuwatia nguvu, endelea kuongezea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa mtumishi wako ambaye Bwana aliamua afanye kazi hii hata bila kujali, akasema tuanze. Baba, kwa kuwa ameanza, najua sio wewe, sio yeye alianza, ila ni wewe Yesu umeanza hii kazi. Nasi kama watoto wako tupe neema kuikamilisha katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, na asante kwa nguvu zako. Tunaachilia ile damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kupatanisha kazi hii na nafsi za watu, kwamba wajisikie kwamba ni sehemu ya maisha yao, ni sehemu ya kazi yao, ni sehemu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Sifa na heshima Bwana ni za kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kutamka kwamba njia za mafanikio, njia za kupata fedha zimefunguliwa tangu sasa, hakuna kizuizi. Tunaenda kung'oa kila aina ya kizuizi, kila aina ya kizuizi, kila aina ya kizuizi kwenye eneo la kifedha katika jina la Yesu Kristo. Kila malango ya shaba na mapigo ya chuma yanayozuia tunayalipua kwa damu ya Yesu, tunayalipua kwa jina la Yesu. Tunatamka kwamba hii kazi ni njema na inaenda kukamilika kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu wakasema amina kubwa. Makofi kwa Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Sasa naomba tu kabla hatujaondoka hapa tutabirie kazi. Mwezi wangapi? Wangapi? Wanane, wa tisa, wa 10. Nataka ifikapo wa 10 mwishoni kazi iishe.
Amen.
Ungekuwa una imani ungepiga makofi ya kutosha na vigelegele.
Amen.
Nataka nisikie kelele za zile ambazo za ushindi, za kuanguka ngome. Hebu tutabirie tuseme, kanisa ya Yerusalemu tunapatana pamoja ya kwamba kazi hii ambayo Bwana ameianzisha kama ilivyoandikwa, Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure.
Tunapatana kwa pamoja kwamba kazi hii Bwana ameianzisha, ilivyoandikwa, Bwana asipojenga nyumba, wajengao kazi bure, kama ilivyoandikwa,
Na kama ilivyoandikwa ya kwamba mwenye kuanzisha kazi ndiye atakayekamilisha.
kuanzisha ndiye atakayekamilisha, kama ilivyoandikwa, kazi ya Mungu itasimama.
Na kama ilivyoandikwa, kazi ya Mungu itasimama, ya wanadamu haitasimama.
Wanadamu
Kwa kuwa hii ni ya Mungu, tunaitabiria ya kwamba huu ni mwezi wa 8, wa 8 huu, wa 9 mpaka wa 10, kazi hii ikamilike.
wa tisa mpaka wakuu
Kwamba itakuwaje?
itakuwa
Bwana ukafanye wewe kwa utukufu wako, nasi tuko tayari unapoendelea kutubariki
ukafanya kwa
Vingine nataka